Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0767 51 61 91. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 ule mstari wa 25 na 26, Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Kwa tunaposoma haya maandiko, Bwana anasema mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Ndani ya ule utumishi ambao tunakwenda kutumika, yako matokeo kadha wa kadha Mungu atayaachilia. Kwa hiyo kila Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwa na ibada ya maombi na maombezi, lakini kazi yake kubwa ni kuondoa magonjwa yasiwe katikati yetu. Lakini Jumamosi hiyo hiyo saa 9 mpaka saa 12 jioni tutakuwa na ibada nyingine ya maombi na maombezi inayoshughulika kuondoa mateso na matatizo na vifungo vya kiganga, kichawi, mizimu na kadhalika vinavyosumbua watu. Kitabu cha Hesabu 23:23 anasema waziwazi, hapata kuwa na uganga wala uchawi katikati yenu pale mtakapomuita Mungu awezaye kuondoa uchawi na uganga usiwe katikati yetu.
Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Leo tunakwenda kuangalia kati ya marango 52. Leo tunaangalia rango la kibali cha kimungu, jinsi ya kufungua rango la kibali cha kimungu. Andiko letu tutakaloanza nalo linatoka kitabu cha Mwanzo 39 ule mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 23. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika umo ndiye aliyeyafanya. Kibali cha kimungu ni lango lililobeba fursa za kiroho na za kiuchumi kwa mtu wa Mungu. Kibali cha kimungu ni lango lililobeba fursa za mafanikio ya kiroho na kiuchumi Kwa mtu wa Mungu. Kibali cha kimungu ni lango lililobeba ustawisho wa kiroho na kiuchumi kwa mtu wa Mungu aliyeokoka, aliyemwamini Yesu. Anahitaji kuomba kibali cha kimungu ili kupitia lango hili la kibali cha kimungu ayafikie mafanikio yake ambayo Mungu amekusudia ya kiroho na ya kiuchumi. Tumesoma habari za Yusufu. Habari za Yusufu unazisoma kuanzia Mwanzo 37 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 36. Biblia inaeleza habari za Yusufu. Mungu aliweka ndani mwake mambo ya kiroho, baraka za kiroho, mipango ya kiroho ya taifa zima la Israeli. Kwa hiyo Yusufu ni mfumo uliobeba mfumo wa kimungu kwa ajili ya taifa la Israeli. Mungu aliweka ndani ya Yusufu mfumo utakao shikilia, stawisha taifa la Israeli. Kwa hiyo maisha ya taifa la Israeli yalikuwa ndani ya Yusufu. Yusuf ni mfumo unaobeba maisha ya taifa la Israeli ili Israeli wafanikiwe. Walitegemea kufanikiwa kwa Yusufu. Wakati ndugu zake wanamuuza, walikuwa wanauza mfumo wa maisha yao. Wakati ndugu zake wanamtupa kwenye shimo, walikuwa wanatupa baraka zao. Wakati ndugu zake wanamuuza, walikuwa wanauza vizazi vyao. Wakamtupa Yusufu, wakatupa maisha yao, wakatupa mfumo wao, wakatupa baraka zao. Ndiyo maana baada ya kumuuza Yusufu hawakujua kama wameuza maisha yao. Taifa lile lililomnunua likanunua mfumo wa wana wa Israeli. Baada ya miaka 13 tunaona Israeli wanafata mfumo walikouza. Mwanzo 37 ndiyo naikokotoa mpaka Mwanzo 41. Kwa wana wa Israeli walijiuza kuwa watumwa walipouza mfumo wao kwenda utumwani. Mwanzo 37 kuanzia ule mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamuuze, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, na sitasema mnyama mkali amemla, na kisha taziona zitakuwaje ndoto zake. Mstari ule wa 26, Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Aya, twende tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu, ni damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kumtoa kwenye birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Twende Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi sana. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye na kwa Bwana amefanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka kuwa msimamizi wa nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Mahali hapa ninawasaidia wale ambao sio wasomaji sana. Tunamuona mtumishi wa Mungu Yusufu ameuzwa. Kwa lugha nyingine, hakupata kibali machoni pa ndugu zake. Yusufu hakukubalika kwa kaka zake na jamaa yake.
Wakakataa kumkubali Yusufu, walikataa na kile alichokibeba. Ukipoteza kibali kwa mtu, umepoteza na kile ulichokibeba kwake. Nafafanua, mtu akikukataa anakukataa na ulivyovibeba. Kwa hawa ndugu zake, wakati Yusufu anaongelea Bwana amenipa maono, walikuwa wanatema mate tu. Anawaambia ndugu zangu, nimeota ndoto. Wanaanza kumnyoshia vidole, wewe utatuongoza sisi wewe. Si kwamba hawakuelewa. Mwanzo 37 mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa 5. Yusuf akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Kwa maono yale ambayo Mungu aliyaweka ndani ya Yusufu hayakumpa kibali kwa ndugu zake, bali yalitengeneza uadui kwa ndugu zake. Kwa ninachotaka tuangalie, unaweza ukawa umebeba kitu kizuri Bwana amekiweka ndani mwako kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya jamaa zako, lakini ukaenda kwa jamaa zako au watu wa taifa lako wakakukataa. Ukikataliwa usijikatae. Kwa hawa ndugu zake wakamkataa Yusufu, maana yake wakaukataa mfumo uliokuwa ndani ya Yusufu, wakakataa Mungu aliyekuwa ndani ya Yusufu, wakakataa habari njema aliyokuwa ameibeba Yusufu. Kwa mara nyingi watu wa Mungu tunapokataliwa kwenye lango ambalo tulifikiria tunakwenda kukubalika, tukafika kule hatukubalika, wengi huwa tunajikataa. Natangaza mwaka 2024 na kuendelea, usijikatae. Biblia inasema ndugu zake wakamuuza. Walichokuwa wanakiuza, walikuwa wanauza ndoto. Wao wenyewe wanasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Siku yoyote kwenye maisha yako ukiona watu wanakupinga, wengine wanakuendea kwa waganga, hawakuendei wewe, wanakiendea kile ulichokibeba. Ukiona watu hawalali, wanamwaga majivu, wanachinja kuku, wanaua paka kwa ajili yako, jua umebeba kitu zaidi ya paka. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hawa wanashughulikia ndoto, wanashughulikia maono. Baba, mama, una mipango yako ndani ya mwaka huu na adui yuko mlangoni kuhakikisha hayo uliyoyabeba hayatimii. Ndio maana ni lazima tujifunze kupita kwenye malango. Kwa wale ambao walifuatilia somo hili tangu mwanzo, nilisema lango ni mahali pa kupita kifursa, kiroho na kiuchumi. Ndio maana ya lango. Kwa Yusufu alihitaji mlango wa ndugu zake. Ndio maana alipoota akaenda kuambia, jamani, Mungu amenibebesha hiki. Wakamwambia wewe, Bwana aliweka kitu ndani ya Yusufu ili kifanye kazi, alihitaji ndugu zake. Kwa sababu kama ndugu zake walikuwa wahusiki kufanyika mlango, asingeenda kuambia. Aliwaambia kwa sababu ndio washikadau, ndio supporters, ndio wabeba maono. Kwa na wewe kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako akiwezi kufanya kazi bila yule, bila yule, bila yule, bila yule kwenye lango la sekta yako. Maono anapewa mmoja. Kwa Yesu anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Injili ya Luka sura ya 4, amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema. Akataja yale maono na malengo matano ya maono. Twende Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18 na 19. Yesu anasema maono yake, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Moja. Amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Mbili. Vipofu kupata kuona tena. Tatu. Kuacha huru walioteswa. Nne. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Jambo la tano. Kwa haya ndiyo mambo, hao ndiyo maono yaliyokuwa ndani ya ono la wokovu. Kwa Yesu akamaliza akaeleza vizuri. Baada ya kueleza vizuri, jambo lililofuata alianza kukusanya watu. Akaambia, jamani, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Hakusoma peke yake chumbani, alianza kuyasema maono watu wasikie. Lakini lengo la kwanza sio watu wasikie, anataka watakaosikia ajipatie watu watakaotembea naye kwenye mfumo.
Injili ya Luka sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Na ilipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Kwa mitume wanatoka kwenye kundi la wanafunzi. Mitume hawa ni wabeba maono pamoja na Kristo. Kwa Yesu akakaa na hawa mitume sasa, akawaambia jamani, kazi hii tutaifanya hivi, tutaifanya hivi, tutaifanya hivi, tutaifanya hivi, tutaifanya hivi, tutaifanya hivi. Na hawa ndio aliokuwa nao, na hawa ndio aliokuwa anakwenda nao kwenye maombi. Alikuwa ndi na umati. Ukienda Injili sura ya 4 unaona Yesu mara ya kwanza yeye kama mbeba maono alikwenda kuomba peke yake siku 40. Aliposhuka akayaeleza maono yale ambayo yamemtoa mbinguni. Watu wakasikia, kundi likakusanyika. Ndani ya kundi akachagua 12 ambao aliwapa majina akawaita mitume. Kwa ukifuatilia habari za mitume tangu mwanzo mpaka mwisho unawaona na kazi zao. Kumbuka maono ya Yesu Kristo ili yafanye kazi na ili yatimizwe, ilikuwa inabidi afe msalabani na kisha afufuke. Kwa miongoni wa mitume 12 alimchagua mtekeleza maono ya kumpeleka Yesu msalabani, anaitwa Yuda Iskariote. Yesu anasema nimewachagueni nyinyi 12, mmoja wenu ni shetani. Kazi ya shetani hufanya ushetani kwenye huduma, hufanya ushetani kwenye biashara, hufanya ushetani mahali ambapo wengine wanafanya mengine, anafanya ushetani. Kwa ukikutana na shetani mlangoni usipige kelele, yuko kazini. Ye yuko hapo, anaitwa hatari jina lake, lakini anatoa umeme. Kwa Yuda Iskariote hakuchaguliwa bahati mbaya, kwa sababu mission, maono, lazima huyu bwana aende msalabani. Nani angempeleka? Kwa hapa narudi tena kwa Yusufu, kwa Yesu natoka tena. Ndugu zake wakamkataa. Kwa maamuzi ya kumkataa Yusufu ilikuwa ni kumuua tu. There's no way. Kuna watu ambao wanakuombea kifo na wakisikia unaumwa wanasema Mungu unamchelewesha wa nini? Wanasahau Mungu ana mpango na wewe. Utapita hospitali, utaenda kwenye huduma. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Biblia inasema walinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akanidaka. Na jioni ya leo unaenda kudakwa kwenye lango la fursa. Kwa Biblia inaniambia ndugu zake wakamkataa, lakini Biblia inasema Potifa akamnunua. Na Potifa akashutuka kwamba aliyemnunua si mtumwa tu, kanunua mfumo wa utajiri. Na alipogundua kwamba Yusufu sio hasara ni faida, Biblia inasema Yusufu akapata kibali. Wakati upande mmoja Yusufu alipoteza kibali, alipoteza kibali kwa ndugu zake, akapata kibali kwa Potifa. Inawezekana uko mahali hapa umepoteza kibali kwa ndugu zako, utapata kibali kwa wapendwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Lango la kibali limebeba fursa, kwa sababu Yusufu alikuwa anakubalika mbele za Bwana. Hata alipoenda Misri, Misri ilimkubali, haikumkataa. Kwa ukisoma Mwanzo 39 mpaka Mwanzo 50 unamuona Yusufu akiwa Misri. Kila alikopita alikubalika, kwa sababu Bwana aliachilia kibali cha kimungu. Kwa kibali cha kimungu ni lango linaloweza kufungulia milango ya kitaifa na milango ya kimataifa. Kibali cha kimungu ni lango la kukufungulia fursa za kitaifa, fursa za kimataifa ziko ndani ya kibali. Kwa hiyo zipo kanuni 7 utakazotumia kufungua lango la kibali ambazo inabidi uzitumie ili kibali cha kimungu, lango la kibali likufungukie. Unahitaji kuwa na kanuni 7, nazo ni kama ifuatavyo. Kanuni ya kwanza, hakikisha nchi yoyote, eneo lolote, mji wowote, mkoa wowote, wilaya yoyote, kijiji chochote, kata yoyote, mtaa wowote utakaoenda kuishi au kufanya kazi au kufanya biashara au kufuga ama kulima, hakikisha unaomba upate kibali cha kimungu ndani ya marango ya nchi hiyo. Lakini lazima umwambie Mungu, naende Iringa, naomba nikubalike. Naenda Mbeya, naomba nikubalike. Naenda Mwanza, naomba nikubalike. Naenda Dar es Salaam, naomba nikubalike. Naenda Morogoro, naomba nikubalike. Naenda Rukwa, naenda Lindi, naenda Mtwara, naenda Kigoma, naenda Singida, naenda Simiyu, naenda Shinyanga, naenda Tabora. Inawezekana baraka zako ziko Tabora, baraka zako ziko Singida, baraka zako ziko Dodoma. Kama hauna kibali utachemka. Kwa hakikisha unaomba kila eneo utakalokwenda, jambo la kwanza ukubalike. Kwa lugha nyingine, wamkubali Mungu wako. Sio kubalike unapaka mafuta mengi. Mungu wako. Unamwambia Bwana, umenipa kibali cha kuingia Shinyanga, cha kuingia Arusha, cha kuingia Dar es Salaam, cha kuingia Tanga. Naomba Mungu wangu uliyenikubali niingie, nikubalike kwenye malango ya mji wa Tanga. Ukisoma kitabu cha Esther sura ya 2, Wayahudi wakati wako wamishoni Babeli, kipindi hiki walikuwa Shushani ngomeni. Biblia inasema Esther akapata kibali akaolewa na mfalme Ahasuero. Biblia inasema walikuwepo mabinti wengi, mabinti wengi. Mordekai anamwambia Esther ama Hadasa kwamba usijidhihirishe. Kwa Esther, Wayahudi wanataka waingie kwenye mfumo wa ufalme wa nchi kupitia Esther. Kwa na Esther akapata kibali kuliko mabinti wote. Biblia inasema akaolewa. Kumbe sio kila mrembo anaolewa, ni yule aliyepata kibali cha kuolewa. Kwa anaweza kaja dada anakwambia mchungaji, na kasoro gani? Mimi nakwambia huna kasoro, ila huna kibali. Lango la ndoa ni lango. Huingii kwenye ndoa bila kubalika kwa muoaji au muolewaji. Lazima naye akukubali. Unaweza ukachumbia na ukachumbiwa na ukakataliwa vile vile. Si kwamba mbaya, hujapata kibali. Kwa lengo la Esther na lengo la Wayahudi walikuwa nyuma ya Esther, wamejibanza. Wanaomba kuingia kwenye mfumo kupitia lango la ndoa. Na ili waingie walipitia mlango wa kibali. Esther sura ya 2. Wewe paka mafuta zoa zoa sana, ukikosa kibali utazolewa sura tu. Unaweza ukawa na biashara lakini ukubaliki, watu hawanunui. Kwa lango hilo ulilo nalo linahitaji kibali. Kwa inawezekana kabisa Esther hapa tunamuona anakubalika, sura ya 2. Ukisoma Esther sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13, kibali kikaibiwa, lango likaibiwa katika nchi. Esther sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13, kibali cha Wayahudi, kibali cha Esther kikaibiwa. Kwa lugha nyingine, wakati wa giza badala ya nuru, wakaondolewa kibali, badala ya ukubalika mfumo ukawachukia. Kibali cha kimungu kinaweza kuibiwa kisipotunzwa. Kwa kibali cha kimungu kinaweza kuibiwa. Yohana 10:10, kazi ya shetani mojawapo ni kuiba. Usije ukashangaa mwaka jana ulikuwa unakubalika, mwaka huu ukakataliwa pale pale ulipokuwa unakubalika. Kibali kimeibiwa, na leo Mungu akurejeshee ulichoibiwa. Isaya 42. Isaya 42 mstari wa 21 hadi 23. Anasema watu hawa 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 wapendwa, hawa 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 wafanya biashara, hawa hawa wakulima, hawa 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 walimu, hawa wafugaji, hawa watu hawa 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 ni watu hawa. Anasema ni watu walioibiwa. Waliibiwa nini? Kibali. Kwa kibali chako kikiibiwa, uliko kuwa unakubalika unapoteza. Kama ni kazi unapoteza, kama ni ndoa unapoteza, kila kitu chako kinakuwa worse. Ukisoma Esther sura ya 4, nimalizie mstari wa 13, Esther 3. Unaona Wayahudi Esther 3:7 waliibiwa kibali siku kwa siku, mwezi kwa mwezi. Kwa hawa Wayahudi wakajikuta hawana Jumatatu, hawana Jumanne, hawana Jumatano, hawana Alhamisi, hawana Ijumaa, hawana Jumamosi, hawana Jumapili. Yani kwao ni shaba tupu. Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza anasema na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Kumbe siku uliyozaliwa inaweza ikabeba laana na ikabeba baraka. Nami nasema siku yako uliyozaliwa na ibarikiwe. Kwa hawa wakachukua kibali cha Wayahudi cha siku kwa siku, mwezi kwa mwezi.
Ilipofika tarehe 17 mwezi wa 12, tangazo likatoka, Wayahudi wote wauawe, wafishwe. Esta 3:13. Kibali kikiondoka inafuata mauti. Esta 3:13, kibali kilipoondoka waraka ukasainiwa, na aliyeiba kibali chao, aliyeiba kibali cha Wayahudi ni yule aliyekuwa anataka nafasi ya Wayahudi. Competitor, mshindani wako. Kama mimi siuzi mandazi, nangaikaje na muuza mandazi? Kwa adui za mtu ni wale wanaofanya kazi inayofanana na hii anayoifanya. Siwezi kumuonea wivu mkanda chapati, mimi sikandi chapati, nakanda roho za watu. Lakini mkanda chapati mwenzako pale kwenye hoteli yako, pale kwenye kijiwe chako, kila wakati anashughulika akose kibali, watu wasimuone, awe giza. Unaweka chapati zimenuna na unaondoka umenuna. Kwa hakikisha eneo unaloenda, taifa lolote, nchi yoyote, wizara yoyote, kijiji chochote, mkoa wote, omba kibali cha Mungu kikutangulie. Kwa kuna watu ambao tumeingia da na tumekwama kweli kweli. Tuliingia hatukuomba kibali. Esta sura ya 4, Wayahudi wakati wanatarajia sasa mtoto wao ni malikia, watu watateuliwa, watapata vyeo. Ala, watu wakanua jamvi mwanangu. Mordekai mjomba wa Esta mlezi anafungua geti eti. Biblia inasema Hamani alipojua kwamba Mordekai ni Myahudi alimchukia, na Mordekai naye akajua anachukiwa, lakini yeye hakujichukia. Kwa hiyo ukichukiwa usijichukie. Kanisani ukuletwa na mtu, kwenye biashara ukupelekwa na mtu. Kuchukiwa ni sehemu ya maisha kabisa. Yesu mwenyewe alichukiwa. Ndugu zake, kaka zake, wadogo zake Yesu anamwambia kama wewe ni nabii nenda kajionyeshe kwa watu bwana, acha kutubabaisha hapa Nazareti. Wengine wakaokota mawe kumtandika. Wewe nabii, mtoto wa seremala, tumekuona hapa juzi juzi unacheza rede hapa. Sasa hivi unasema nabii, okota mawe, kataka kumkunguta. Biblia inasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa, akaenda kwa wengine. Na ukikataliwa kwenu nenda kwingine. Esta sura ya 4. Wayahudi hawa walipogundua kibali chao kime expire, kibali chao kimeibiwa, wakamuomba Mungu kurudisha kibali. Kwa Mordekai na Wayahudi walielewa kwamba wamepoteza kibali, wakarudi mbele za Mungu kuomba kibali cha kukubalika kwenye mfumo tena wa ufalme wa Ahasuero. Walipoomba, Esta sura ya 5, kibali kikaachiliwa kwa Esta. Anamwambia mfalme, kama nimeona kibali machoni pako. Sura ya 4 wanafanya maombi ya kurejesha kibali. Majibu sura ya 5. Mtu wa kwanza kurejeshiwa kibali ni Malkia Esta, mke wa mfalme. Alipoteza kibali, alipoteza kiti. Esta sura ya 5 mstari wa kwanza. Ikawa siku ya tatu, Esta akajivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua ndani ya nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme aliketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Mstari wa pili. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali. Kwa huyu mama alipoteza kibali kwenye kiti cha ufalme, akapoteza umalikia katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema mfalme alikuwa ameketi kwenye kiti. Kwa kiti ndo kilikuwa na maamuzi. Kwa mfalme ni mtu, kiti ni mfumo. Kwa mfalme anapoketi kwenye kiti, maana yake si mtu tena, bali ni kiti kinaamua. Raisi ni mfumo. Kwa mtu yoyote atakayekaa kwenye kiti cha urais ana maamuzi ya kiti. Kwa mfalme Ahasuero, Biblia hapa haisemi Ahasuero, Esta akapata kibali kwa Ahasuero. Biblia inasema Esta akapata kibali kwa mfalme. Tofautisha Ahasuero, tofautisha mfalme. Mfalme akiwa nyumbani ni mme, akiwa kwenye kiti ni mfalme. Kwa hapa haongelei habari ya mke na mme, hapa tunaongelea habari ya kiti, nchi, nchi, kiti cha nchi. Kwa maamuzi yalikuwa kwenye kiti, na wakina Mordekai wakarudi kwenye kiti.
Cha nchi. Kwa kiti cha mkoa, kiti cha wilaya, kiti cha kitongoji, kiti cha mtaa ndicho kinachoamua nani afanikiwe mtaani. Ndio maana unaweza ukafika sehemu ukaambiwa, umeona wazee, usije ukaipuuza ile kauli. Wenzako wanajua kijiji kina mwenyekiti, mwenyekiti wa mchana na mwenyekiti wa wachawi. Wewe unaweza ukamuona mwenyekiti wa kawaida, hujamuona mwenyekiti wa wachawi, ukamangamanga na kibali chako cha mwenyekiti wa muhuri. Kwa hiyo hapa nafundisha habari za rohoni. Ukitaka ufanikiwe, ingia kwenye marango kiroho. Yesu anaitwa mzee wa siku. Kwa kama wao wanaingia na mzee wa Kigosi, mzee wa Kikuria, mzee wa Kijaruo, mzee wa Kiaya, na wewe ingia na mzee anaitwa Yesu Kristo, mzee wa siku. Zaburi 27:8. Hawa wanataja magari, hawa farasi, hawa wazee wao, na sisi tunataja mzee wetu tunaye. Kwa wakikwambia umeaga, waambie siku nyingi, hata usiku wa leo nilikuwa naye. Nasema hata siku ya leo nimemwaga. Maombolezo 2:19, inuka, sema na mzee wa siku. Kabla ya kujiacha, kabla ya kujapambazuka, kabla hujaenda kwenye biashara, ongea na mzee, muombe kibali. Naenda Tanga, naenda Dar, naenda Morogoro, naenda Singida. Bwana, naomba kibali chako, nitakachopeleka kuuza kikanunuliwe. Nakamata rango la Singida, nakamata rango la Tanga, nakamata rango la Mbeya. Unakamata marango kabla ya marango. Come on, sema amen yenye nguvu. Mfalme akamwambia, kiti kinaongea hicho, sio mtu. Mfalme akamwambia, Malkia Esther, unataka nini mwanangu? Na leo Yesu mfalme anakuuliza unataka nini? Nayo nini haja gani ulionayo? Tayari amepata kibali, sasa anasikilizwa. Maana yake Esther amevaa utiisho, kibali cha kimungu kimebeba utiisho. Akamwambia sasa utapewa hata nusu ya nini? Nusu ya ufalme. Maana yake tangu Esther awe malkia hajawahi kuwa na ndururu za kifalme, kwa sababu hakuwa na kibali cha kifalme. Kibali cha kifalme kilipoachiliwa akapewa nusu ya ufalme. Na wewe mama ni mwana wa mfalme, na wewe ni mfalme. Pokea ufalme na mali za kifalme, pokea ufalme na mali za kifalme, pokea heshima na heshima ya kifalme, pokea mali za mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kiti kinaweza kukupa, kiti kinaweza kukunyang'anya. Kwa Bwana anataka uelewe mali zako zipo kwenye viti vilivyowekwa maeneo mbalimbali. Kila mkoa ni kiti, kila wilaya ni kiti, kila kijiji ni kiti, kila sekta ni kiti, kila wizara ni kiti. Wewe unaenda kwenye lango lipi kuna mali yako? Kwa leo hii ukiniaga mimi hapa naenda Songea, nakuja kufanya nini? Kwa sababu kuna sababu utaenda Songea. Kama hakuna sababu unaenda kufanya nini? Kwa hapa tunaona Esther akapata kibali. Sura ya 6. Hiki ni kibali cha nchi, unakubalika kwenye nchi nzima. Biblia inasema usiku ule mfalme hakulala. Sio mtu, mfalme hakulala. Biblia haisemi Ahasuero, inasema mfalme. Ahasuero analala kitandani, kitanda hakina maamuzi. Biblia inasema mfalme Ahasuero hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu. Sasa kitabu angesoma akiwa kitandani. Hakulala, maana yake hakwenda nyumbani, akabaki kwenye kiti amekaa. Usiku akamwambia leta mafaili. Na mimi naliona faili lako mwaka huu linaitwa. Biblia inasema yakaletwa mafaili. Akaanza kupitia. Akafikia kwenye faili la Mordekai. Kibali. Akauliza, huyu mtu alifanyiwa nini? Huyu mtu yuko wapi? Huyu dada yuko wapi? Msomi huyu yuko wapi? Fanya biashara huyu yuko wapi? Mtumishi huyu yuko wapi? Akaanza kumsearch mpaka asubuhi. Walipofika asubuhi kunafunguliwa, akauliza hapo nje kuna nani? Wakasema kuna Hamani. Akamwambia ingie ndani. Akamwambia Hamani, kuna mtu ambaye moyo wa mfalme, sio moyo wa Ahasuero, moyo wa mfalme. Maana yake kiti cha kifalme kinampenda. Afanyiwe nini? Ukipata kibali cha kifalme utabarikiwa kifalme, utainuliwa kifalme, utatunzwa kifalme, utaishi kifalme, utatembea kifalme. Sema amen kwa Yesu.
Kibali kikatoka. Yule yule ambaye tayari wameshaandaa mti, nchi ilishamkataa na nyongwa, kesho yake akubalika. Mordekai alishaandaliwa kitanzi cha kunyongwa. Matangazo yamebandikwa kila kuta, Wayahudi tarehe 17 mwezi wa 12 wanauawa. Ghafla yale matangazo yanaendelea kusoma kwenye ulimwengu wa roho. Bwana anaandika kalenda nyingine. Sikiliza dada, sikiliza mama, ukipata kibali potelea mbali ile nchi inasemaje kwa habari za watu wake, wewe utapenya katikati yao, utapenya katikati yao, utavuka katikati yao, kwa sababu kibali cha kimungu kitakuvusha. Biblia inasema Hamani akasema afanywe hivi, afanywe hivi. La mwisho akasema awekwe kwenye nyumbu ya mfalme, farasi ya kifalme. Kwa nini anasema hivyo? Alikuwa anafikiria ni yeye. Kuna watu wanajua wewe utaolewa, wanaolewa wao, utakaa kwenye cheo, watakaa wao. Nataka nikutie moyo, baada ya ibada hii wale waliokuchimbia shimo watatumbukia wao wenyewe. Wewe utapenya katikati yao, utaketi katikati yao, watabaki wanashangaa, imekuwaje huyu? Waambie nimepata kibali. Mama pata kibali ya katakata, baba pata kibali, kijana pata kibali. Ukipata kibali utakubalika hata usikokubalika. Shida tulio nayo wapendwa, hatuombei tunakotaka tukubalike, tunajiombea kukubalika. Shida haikuwa kwa Wayahudi wao kwa wao, shida ilikuwa kwenye mfumo. Watu wengine hawataki kuwasikia, lakini Biblia inasema walipoomba wakakubalika, walipokubalika wakakubalika, wakakubalika, wakakubalika. Nasema wakakubalika kwenye kiti cha ufalme, na kiti cha ufalme kikikubali, wananchi watakubali. Hujanielewa? Kasome Esther sura ya 8. Ukisoma Esther vizuri, unaona watu, na sura ya 9 Esther, watu wa nchi ile, wa ufalme ule walijifanya Wayahudi. Nasema walijifanya Wayahudi kwa sababu Biblia inasema kilitolewa kibali cha kulipa kisasi. Watu wakaona hapa tunakwenda kufa. Mordekai akainuliwa akawa mtu wa pili. Hamani akanyongwa. Na Sterling akisha kufa mechi imeisha mwanangu. Nataka nikueleze, yule mchawi aliyekutesa atakapodondoka, waliokuwa wanashabikia watakuunga mkono. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Waliyemtegemea akisha dondoka, wale dondoka, wale wafuasi wake wataanza kushangilia. Tulimwambia asicheze na warokore, tulimwambia asicheze na mtu anayeomba, tulimwambia asicheze na yule mama, yeye akusikiliza. Sasa yamemkuta. Watakupa na siri mpaka waliochinjwa walikuwa wangapi, walikuendea wapi. Wataanza kusema. Sikiliza mama, wakati wanasema wewe endelea kupata kibali kwenye mioyo yao. Teka mateka, sema amina kwa jina la Yesu. Kibali juu ya taifa, kibali cha kimataifa, kibali cha kila mkoa, kibali cha kila wilaya, na kiachilia kwako kwenye malango yako ya mwaka 2024. Pata kibali Morogoro, pata kibali Dar es Salaam, pata kibali Dodoma, pata kibali Mwanza, pata kibali Arusha, pata kibali kimataifa na kitaifa, kimataifa na kitaifa. Wewe sio wa kawaida, pokea kibali cha kifalme. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kuanzia leo habari zako zitasikika kitaifa. Siku ya kupanda Mordekai, mfalme aliagiza majimbo yote yatangaziwe kwamba Mordekai aliyetakiwa kuuawa sasa ameinuliwa. Yule dada waliyetangaza hatainuka, hataolewa, hatazaa, hatafuga, hatalima, hatajenga, sasa amejenga. Tangaza, huu ni mwaka wako uliokubalika, huu ni mwaka wako wa kuinuliwa, huu ni mwaka wako wa vigeregere, huu ni mwaka wako wa shangwe. Hata kama hujawahi kufurahi, leo natangaza furaha ya Bwana iwe kwenye malango yako, furaha ya Bwana iwe kwa watoto wako, furaha ya Bwana iwe kwenye ndoa yako, furaha ya Bwana iwe kwenye utumishi wako, furaha ya Bwana mwanangu ikutangulie. Kila atakayekuona akufurahie. Biblia inasema kukawa na shangwe. Naiona Januari ya shangwe, Naiona Februari ya shangwe, naiona Machi ya shangwe, naiona Aprili ya shangwe. Dada nisikilize, acha kununanuna kama mtu wa mwaka jana. Mwaka huu naiona shangwe yako, naiona furaha yako. Piga vigeregere wenye vigeregere, shangilia wenye kushangilia. Huu ni wakati wako. Toka marangoni kwa shangwe, toka marangoni kwa furaha. Mwambie Bwana, tumesikia Tanzania imewakubali, Kenya imewakubali, Uganda imewakubali, Zambia imewakubali, Marekani imewakubali, kila nchi inakubali. Kibali chako kilichokamatwa kimataifa na mataifa hili wanaanza kuliachilia. Walioficha karamu yako wanaanza kuiachilia, walioficha heshima yako wanaanza kuiachilia, walioficha watoto wako wanawaachia sasa, walioficha nafasi yako inaachiwa sasa, walioficha karama yako inaachiwa sasa. Kibali cha kimungu rokotakaba riakasakaba oria kairamo. Inua mikono yako, ita kibali kwa dakika. Oramasa, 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 oria sairamo. Naona watu wanaofanikiwa, naona watu wanaofanikiwa, naona watu wanaofanikiwa, naona watu wanaoinuliwa. Inua mikono yako, nusu ya ufalme Bwana ameachilia. Roko saba, roko saba, riaka shakama ondarabakairaba. Inua mikono yako, nakiona kibali, nakiona kibali, nakiona kibali. Bwana anaachia kila mkoa, kila wilaya, kila biashara utakayoiendea utakubalika. Roko saira, roko saira. Inua mikono kwa imani, ita kibali chako. Onarama, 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 onarama. Kibali mama, kibali cha kitaifa, kibali kwenye mtaa, kibali kwenye mkoa, kibali kwenye nchi, kibali kwenye kiti, kibali cha kifarume. Kibali. Umekuwa rejected, umekuwa mtu wa kutupwa. Walikutupa chini mama, walikutupa chini dada, waliyatupa maisha yako, wakasema asikubalike. Ora masakaraba. Umekataliwa kwenu, umekataliwa kazini, umekataliwa kwenye ndoa, umekataliwa popote unapokwenda. Ita kibali chako. Raka shaka ramako, raka saka ramako, oria sairabori, reke sheke remo saka ramako, riaka saka ramakairabos. Kibali. Namuona mtu, kibali chako kimeibiwa kitaifa, kimeibiwa kimataifa. Wewe si mtu wa ngazi hiyo, ila umewekwa kwenye ngazi hiyo ili upate shida. Yuko mtu ulichokuwa nacho walikinunua watu wengine na wamekitumia watu wengine, wamekaa kwenye nafasi yako badala ya wewe kukaa kwenye nafasi yako. Yoyote aliyenyang'anywa nafasi katika ulimwengu wa roho ndani ya taifa hili na nje ya taifa hili, ninaapisha nguvu inayochukua nafasi yako. Namba 6 6 6. Wewe uliyeuzwa kimataifa, namuona mtu yuko Arabuni, umeuzwa kwa Washihiri, mwingine ameuzwa kwa Wahindi, mwingine ameuzwa kwa Waswahili, mwingine ameuzwa kwa Wazungu. Yoyote aliyeuzwa, piga kelele, itika kwa jina la Yesu. Nashuka kwenye lango la biashara. Walinunua nyota yako. Wewe uliyeuzwa kwenye malango ya Washihiri, Washihiri wamenunua mikono yako, umenunuliwa kimataifa.
Hizo fedha hizo nakwambia, hizo.
Naomba inua mikono rafiki yangu.
Nina watu 6, 6, 7 ambao wamenunuliwa kimataifa, waliokuuza yeye aliyeuzwa kimataifa. Inua mikono. Kuna mwingine naona wafanya biashara wamekununua, wanafanyia biashara mikono yako. Namuona mtu anawekwa baharini, wakuu wa mabahari wanaomiliki uchumi mkubwa walinunua mikono yako, wakawauzia Wajerumani, wakawauzia Wareno, wakawauzia Waarabu. Piga kelele ngome za Kireno, piga kelele ngome za Waarabu na Wajerumani. Walioshikiliwa Jerumani waachiwe sasa. Inua mikono. Kuna mwingine elimu yake, masomo, akili yako wanaisomea watu kimataifa. Ulikuwa na akili nyingi wakaiona ni miongoni mwa magenius, watu wenye akili za kimataifa. Hukutakiwa uwe kwenye level hiyo, lakini akili yako walinunua. Inua mikono, naomba dakika chache. Aya, yeyote ambaye anakaliwa na mashetani, we malkia wa kipepo, we malkia wa kijini, na kuita kwa jina la Yesu Kristo. Walinunua ndoa ya huyu dada, ya huyu mama na watoto wake. Walikununua kwenye mkoa, walikununua kwenye wilaya, walikununua kwenye taifa. Na isemesha mizimu ya mababu, ndiko walikokuchukulia walipoenda kwa mganga wilayani kwenu, kwenye kijiji ulikosomea, kwenye kijiji ulikozaliwa, wakakuuza tokea kwenye udongo wa kwenu. Wewe ndoa uliyeuzwa, piga kelele, achilia kwa jina la Yesu. Ndoa yako ni ya kitaifa, ndoa yako ni ya kimataifa. Wewe jini maaba, piga kelele, achilia kwa jina la Yesu. Mlimnunua, najua huyu. Kila mtu anza, inua mikono yako, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, leo napiga kila kiti cha falme. Achia sasa, achia sasa. Kemea hivyo viti, kemea hivyo viti vilivyokushikilia, kemea hivyo viti, kemea hivyo viti kwenye ulimwengu wa roho. Walipiga, walipiga maisha yako, walipiga maisha yako, walipiga familia yenu. Inua mikono, piga kiti cha chifu, piga kiti cha ukoo, piga kiti cha taifa, piga kiti cha Waarabu, piga kiti cha Wahindi. Anza kupiga, anza kupiga kwa damu ya mwana kondoo. Tuna raba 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 rianda raba sairaba riamba karabaira rianda raba sairaba rianda raba sairaba rianda raba sairaba rianda raba sairaba. Piga kiti, kiti chao kikuachie kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono, na piga hicho kiti kwa damu ya Yesu, na piga hicho kiti kikuachie, kikuachie kwa jina la Yesu. Inua mikono, kiti chao kinapigwa, kinapigwa, operation kinapigwa hicho kiti. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Naona kiti pale cha mtaani kwenye mtaa wako walikufunga usifanye biashara, kwenye mtaa wako walifunga usijenge. Napiga kiti, kiti chao walizuia usijenge. Piga hicho kiti, piga hicho kiti, piga hicho kiti. Nyumba yako, inua nyumba, inua uwanja wako. Walisema ardhi hii hatajenga, ardhi hii hatajenga. Anza kupiga yakasaira, yakasaira, kiti chao unakofanyia kazi. Nafungua Kilimanjaro, nafungua Arusha, nafungua Mwanza ulikozaliwa, nchi ya kwenu imekuwekea zuio. Piga kelele kwa jina la Yesu. Kagera ikuachilie, Wachaga wakuachilie, Sumbawanga piga. Ulikozaliwa ni nchi, ulikozaliwa ni nchi, ulikozaliwa ni nchi. Watu wa kwenu walizuia. Inua mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ora sakabakosakara Tanzania rakasakarama yakasakaraba, marango yako tunayafungua, marango yako tunayafungua, marango yako tunayafungua, marango yako tunayafungua. Fungua marango ya nchi, fungua marango ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi, heri ya mwaka mpya. Asante sana. Mungu mwema. Mchungaji, nakushukuru sana kwanza kwa kutuombea. Haya mambo sio rahisi. Ukisikia mchungaji katamka neno, Usije ukafikiria kalitamka katika akili na uweza wake, bali ni katika Roho Mtakatifu. Haleluya! Siku moja mchungaji wenu aliniambia maneno mazuri sana. Miaka imepita zaidi ya miaka 10. Siku za mwanzo kabisa tunakutana naye na tunaanza naye huduma. Alisema, nimekusikiliza kabla dunia haijakutambua, ninatamani nikutumie ili sisi na kanisa tupige hatua na tupate faida. Haleluya. Aliniombea kibali tu. Kibali cha Mungu kiwe na mimi. Alikionaje sijui. Halafu akasema neno jingine, ninakuona makanisa ya Kikristo hayana kipingamizi na wewe, yana kibali na wewe. Na mimi nilikuwa nawaza tuliookoka turuhusiwi kwenda kwenye baadhi ya makanisa, wanatuwekea mpaka. Lakini Mungu alikivunja iko kiambaza, nimeingia makanisa usiyoamini. Haleluya! Ni kibali tu. Mwezi Disemba huu Mungu alinipa neema. Nilisikia napigiwa simu. Halo, ni wewe Busara, tunakuomba kanisa letu la Wasabato. Ni maneno alizungumza mchungaji Katunzi miaka. Miezi imepita, nilisikia na upande wa pili wa Roman Catholic wanasema tunakuomba uje ufundishe kama vile unavyofundisha kwa mchungaji Katunzi. Ni kibali tu. Mchungaji amekuombea kibali na amefundisha habari za kibali. Kibali cha Mungu kikifunguliwa hakuna anayefunga. Siku nyingine mchungaji wenu, mwaka jana mchungaji wenu alisimama akaniambia, nenda kajiandae uje ulifundishe kanisa habari hii. Nikaja nikajiandaa, nikafundisha habari za uwekezaji upande wa UTT. Watu wanaosikiliza kwenye ile YouTube ya Maranatha ni wengi kuliko watu mliohudhuria hapa. Mungu alifungua kibali. Ilifika mahali wale jamaa walifika wakasema, kwa neno lako tumepata mabilioni ya pesa, sio milioni, billions of money. Ni kibali tu. Mungu akikiachia kwa wanadamu, milango na kufungukia. Kibali ilitokea wapi? Ilitokea kanisani. Kanisani wapi? Hapa hapa kwa mchungaji Katunzi. Na wananiuliza swali moja, ni kitu gani unachowaambiaga watu wanakusikiliza kuliko sisi wanavyotusikiliza? Ni kibali. Kwa nini usianzishe biashara yako mwenyewe kwenye haya mambo? Sijapewa kibali. Period. Sijapewa kibali. Kwa hiyo unajua nikianzisha natengeneza uadui na watu wengi sana. Mungu hajanipa kibali. Nikitamka huyu atapata milioni, huyu atapata laki, huyu atapata milioni 10, huyu atapata milioni 100, huyu atapata bilioni. Lakini Mungu hajaniambia nenda kaanzishe hiyo biashara ambayo wengine wanapata pesa. Hajaniambia hivyo. Kaniambia wewe kibali chako ni kwenye kufundisha ualimu. Haleluya! Kibali. Siku nyingine nikawa natoka hapa siku ya Jumamosi, nimefundisha, nimemaliza, nimefika pale chuo cha uhasibu hapo walipojenga lile daraja la juu hapo Kilwa Road, hapo daraja la juu la kupitisha magari hapo. Napokea simu. Habari nzuri, uko wapi? Niko Dar es Salaam. Tunaomba kesho uje uhubiri kanisani kwetu. Wapi? Wakataja dhehebu lao. Zuri tu lakini dogo kidogo kabisa, hata wewe mwenyewe inawezekana ulijui. Nikamwambia mimi bwana nimechoka sana. Hapa nimetoka kwa mchungaji Katunzi kuhubiri. Wakatuambia kama tukipata kibali na wewe tunakuomba kesho Jumapili uje upige kwenye ibada. Nikatulia, nikasema nisiwe mwepesi wa kusema hapana. Nikamwambia sawa, nitakuja, lakini sijajiandaa. Wakasema sisi tunachojua njoo kanisani. Hayo mambo umejiandaa hujajiandaa, wewe achia neno tu. Mimi nikaenda nyumbani, nilichokifanya kimoja tu, Mungu nipe neno. Akanipa neno, nikalisoma, nikaenda kulala. Period. Asubuhi nimeamka, nikaenda kanisani, ibada ikaanza, nafasi ya mhubiri ikafika. Nikaambiwa simama uhubiri. Nikasimama kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nikahubiri na kufundisha. Nilipomaliza nikarudi kuketi. Nimeketi kwenye kiti, nikasikia mtu mmoja ananipiga kwenye bega langu huku. Anasema, wewe ndio Busara? Nikamwambia ndio mimi. Akasema, Wewe ndio kwenye ofisi yetu uletaga maombi wewe. Nikasema ndio mimi nileta yale maombi yangu. Yule alinipiga oka, alikuwa ni mwanamke. Akaniambia naenda kuyashughulikia maombi yako. Sikujua kumbe wewe ni mhubiri. Kibali cha kwenda kanisani kilinifungulia mlango wa pesa kule kule kanisani. Haleluya! Alizungumza maneno machache tu yule mama. Swala lako nitalibeba. Huwezi kuamini kitu ambacho Mungu alinifungulia mlango, wewe huwezi kukiamini. Aliachilia mlango mkubwa wa pesa kutoka kwenye kanisa kidogo sichokijua. Mungu atumia watu wadogo kukupatia mambo makubwa. Haleluya! Nikasema asante Yesu. Sikumjua huyu mtu, yeye alinijua. Kibali cha Mungu kilitoka kanisani. Mungu akikupa kibali, huhitaji kuomba kazi, unaweza ukaitwa ukaambiwa kazi ni hii, lini unakuja kazini? Wengi tunahangaika, nataka tenda, nataka tenda, nataka tenda, unaomba, unaomba. Mimi na vigezo na sifa zote. Kama hauna kibali, hata kama una gezo na sifa zote, hupati tenda, hupati. Nimekaa mwaka huu nikasikia tu tena simu nyingine, we bwana unafundishaga fundishaga huko makanisani huko, tunakusikilizaga kwenye YouTube. Mtu mkubwa na Mungu aliyempa kibali ni mchungaji Katunzi, ananirekodi ananiweka kwenye YouTube. Unaweza kuja kutufundishia watu wetu? Nikamwambia sawa tu, nitakuja. Nikaenda kafundisha mara ya kwanza. Nilipofundisha mara ya kwanza, Mungu akanipa kibali kwenye mioyo yao na mioyo ya wakubwa zao. Nikasikia na mara ya pili tena, tunaomba uendelee kutufundisha mwezi huu. Nikaenda tena nikafundisha mara ya pili. Alafu akaniita tena akasema njoo tena mara ya tatu, lakini safari hii tutakulipia tiketi ya ndege, tunakurusha Dodoma na tutakulipia kila kitu. Nikaruka Dodoma kwa ndege. Haleluya! Ni kibali, favor from God, kibali cha Mungu. Inawezekana wengine wasinipende, wakiona jina langu kwenye tenda wakasema huyu tunamjuaga mlokole, huyu anahubiri hubiri kule kwa mchungaji Katunzi, hatumtaki. Lakini Mungu anatufungulia lango jingine pembeni kubwa kuliko la mwanzo. Nimemaliza kule Dodoma, nikasikia tumekuja sasa ndio tunafunga mwaka, kwa nini usijaribu tena, utusaidie tena, utufundishe? Wakaniita tena na mimi nikafundisha tarehe za mwishoni kabisa mwa mwaka. Nikamaliza, nilipoketi wakasema jiandae, tukimaliza tu mwaka huu tunaenda Mbeya, tunaenda Arusha, tunaenda wapi, tutakugharamia. Kibali cha Mungu bila kuomba tenda. Moyo wako uachie kwa Mungu, mwamini Mungu kuliko mawazo yako. Omba kibali cha Mungu kuliko sifa zako za shule na sifa zako za ujuzi. Omba kibali cha Mungu akufungulie mlango wa biashara. Omba kibali cha Mungu akufungulie mlango wa huduma. Sikuamini na sikutarajia kukanyaga baadhi ya madhehebu, lakini kwa msaada wa Mungu ninakanyaga baadhi ya madhehebu. Haleluya! Nilikuwa nawaambia watu, kuna baadhi ya makanisa ukiingia unavaa uniform, unavaa yale magwanda ya kichungaji, zile nguo za kichungaji. Sasa mimi mnanijua, mimi mrefu sijui mfupi, mnanijua. Zile nguo zao hazinitoshi. Kwa nikiingia nikaa nimevaa kimini tu hapa. Washirika wote wanashangaa, huyu jamaa leo ameingia mrefu kupita wengine, nguo aliyovaa ya kichungaji imeshuka mpaka hapa, huku kwingine kunaonekana, lakini kibali cha Mungu kimenifikisha mbeleni. Haleluya! Chuo cha uchungaji sijaenda, lakini ni kibali cha Mungu. Washirika wananisikiliza, mchungaji ananisikiliza, na Mungu mwema kanipa kibali. Haleluya! Tamani kibali cha Mungu maishani mwako, kitakufungulia milango ambayo hujawahi kudhani wala kufikiria.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Jumapili tutaanza kuwa na ibada jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Itakuwa ni ibada maalumu ya maombi na maombezi. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Biblia inasema ilipokuwa saa ya kusali saa 9, Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni. Kwenye mlango wa hekalu walimkuta mtu kiwete saa 9. Biblia inasema kwa ishara na maajabu Mungu alijidhihirisha, yule kiwete akaponywa. Na alipoponywa kiwete yule hakwenda nyumbani, akaingia nao hekaluni akirukaruka. Kwa Bwana anataka tuponye watu. Kutakuwa tuna ibada asubuhi saa 12 itakwenda mpaka saa 6, saa 9 mpaka saa 12 tutakuwa na ibada ya matendo makuu ya kimungu. Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 24 mpaka 36 anaeleza waziwazi kwamba neno lilihubiriwa na Mungu akajidhihirisha kwa ishara na ajabu. Saa ya maajabu na kufunguliwa na kuponywa itakuwa ni Jumapili saa 9 mpaka saa 12 yetu.
Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana yote Bwana